Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na dada wa taifa Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kuona hii passport ya Hamisa Mobetto ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonesha bwana Hamisa Mobetto hakuzaliwa 1994. Unaona bwana, kama ambavyo aliweza kutujuza kuwa anatimiza miaka 29. Lakini Hamisa Mobetto bwana kwenye passport inaonesha alizaliwa 1991. Unaona bwana, alizaliwa 1991, kitu ambacho kimeweza kuibua comment za watu nyingi, kila mmoja akizungumza lake. So Mange Kimambi kama mtetezi wa Hamisa Mobetto, pia amekuja na kutia neno hapa, kwa sababu Hamisa Mobetto ni amewachanganya watu bwana. Asemaje amezaliwa 91 kumbe amezaliwa 90 na anasemaje amezaliwa 94 wakati kumbe amezaliwa 91. So Mange Kimambi amekuja hapa na kupost hiyo passport na kuja na kusema jamani, je, hii passport ni real au ni fake? Je, umri halisi wa Hamisa Mobetto ni upi? Nini kinachoendelea? Anasema jamani, nimwapostia kwenye app. Lakini manake Mange Kimambi amemtetea Hamisa Mobetto kuwa alifanya hivyo ili kuweza kupambana katika maisha yake. Kuna vitu ambavyo kama Umis alikuwa anatakiwa aanze aingie kwenye shindano la Umisi, so alikuwa hajakamilisha zile miaka 18, so ikabidi afanye umri wake kuwa mkubwa ili aweze kupata hizo nafasi na mambo ya mapassport na vitu kama hivyo. Akaja akasema kwamba safi sana umeposti huku, umeposti na kwenye app na kwa wakati mmoja. Okay. Akaja akasema kwamba passport za bongo sio za kuamini. Mimi yangu nimewekewa 1996 badala ya 1994. Akaja akasema mimi nimewekewa 90 wakati ni wa 94 ndo mwaka wangu. Akaja akasema kwamba wanatuhusiwa kucomplain, kwamba na haturuhusiwi kucomplain. Okay. Akaja akasema hata mimi nimeandikiwa 95. Hata mimi ni wa 95 lakini nimewekewa 92. Hii kitu wage inaniumiza sana. Kwa sababu kwamba nakubadili haiwezekani, lazima kutakuwa na maswali kwa nini ubadilishe, yani da. Kwa sababu kwamba tatizo ni passport na vyeti kwamba tatizo ni passport na vyeti vyenu vya kuzaliwa. Mimi yangu imeandikwa umri sahihi na kwenye cheti cha kuzaliwa, maana ndiyo documents nilizopeleka na hata nilivyobadili iliandikwa exactly na kilichopo kwenye cheti cha kuzaliwa. Yakaja akasema passport ndo zinasema ukweli kuliko mama. Yakaja akasema kwamba kubadili inawezekana, jiridhishe kwamba wao uhamiaji ndo waliokosea, then nenda ofisi ya karibu uanze taratibu za kubadilisha. Yakaja akasema kwamba hakika au hawa wenzetu pasipoti zao huwa hawapeleki vitambulisho nini. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba mimi tatizo cheti, nimezaliwa 1994, cheti kikaandikwa 1995. Anasema nenda na cheti kinavyosema, yani nimewekewa tarehe sio yangu wala mwaka. Anasema na mwezi pia, ni mwezi tu ndo wa kwangu, silaumu sana sababu ni bibi ndio anayehusika. Yakaja akasema huwezi kuwekewa, lazima uende na cheti cha kuzaliwa na details za mwanzo, unajaza mwenyewe online. Sasa itaandikwa vinginevyo vipi? Yakaja akasema kwamba mwambieni hata sisi tuna passport na details za mwanzo, unajaza mwenyewe na ukipeleka kwenye app ku approve unaenda na original birthday certificate. Anasema kwamba no, anatutania huyu. Yakaja akasema siku ya kuchukua passport ilibidi useme unaiacha, kwamba siku ya kuchukua passport ilibidi useme unaiacha unairekebisha. Hiyo inakuja kuletea shida siku utakayofanya mambo, utakapotaka kufanya mambo fulani fulani, wakaomba cheti chako na passport yako. Kwa sababu kwamba huo ni uzembe, ilipaswa kuangalia zinafanyiwaga kwamba ulipaswa kuangalia zinafanywa passport na mashine, hata iwe ni binadamu wanakosea sometimes. Ilipaswa wakati unapewa pale uitazame iko vipi, iko sawa au la. Anasema kwamba hilo tatizo Liliwahi kutokea kwa demo moja, kafika mbele huko passport yake badala kuandikwa female imeandikwa male. Anasema hapo uzembe ni wake pia, alipaswa kuitazama pale pale alipokuwa immigration wakati anapewa. Makosa mengine jamani ni ya kujitakia wenyewe, uzembe. Okay, so hapa wameanza kuelezea kwa sasa kwamba Hamisa ni mdogo, amesoma darasa la kwanza na mdogo wangu ambaye amezaliwa 1996. Hivyo akaja akasema kwamba hivyo Lulu ni mkubwa kwa Hamisa Mobetto. Akaja akasema kwamba amemaliza Hamisa Mobetto form 4 2010. Huo ni mwaka wake jamani. Akaja akasema mbona mimi nimesoma darasa na watu ambao wamenizidi umri wa miaka 5. Hakuna msichana wa 1995 au 96 mzee hivyo. Lulu akisema ni wa 95 sawa, ila sio Hamisa Mobetto. Yakaja akasema hapana bwana, Hamisa mkubwa kwa Lulu tena sana tu. Kwa sababu kwamba sio kusoma, watu wanachelewa kuanza shule. Mimi nimemaliza nina miaka 17 shule. Nimesoma na watoto wadogo sana, inategemeana tu maidia. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, passport watu wanaandikiwa umri fake tu. Anasema kwamba ungetuwekea kadi yake ya kliniki. Maana siku hizi hata vyeti feki vipo. Mtu akikuonesha umri kupitia passport au kitambulisho cha kura, unaweza kuwa na ukweli na uongo pia. Yakaja akasema kwamba sasa kujifanya ni miaka 29 ndo nini jamani, wakati kumbe ni mkubwa. Yakaja akasema kwamba hujaenda kwenye app, inawezekana hiyo passport wamefoji. Yakaja akasema Hamisa ni mkubwa, hawezi kuwa na miaka 29. Hiyo na goma ise. Huyo ni miaka 32 au 33. Hiyo ndo miaka yake. Yakaja akasema kwamba ina maana Nandy na Hamisa Mobetto, Nandy ni mkubwa. Yakaja akasema kwamba nilishangaa anatimiza miaka 29 wakati mimi najua kabisa kuwa kanizidi mwaka. Anasema mimi sasa hivi naingia mwaka wa 34, yeye ana miaka 29. Hizo 29 zimetokea wapi?